Sio mara ya kwanza kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kulalama kuhusu mapokezi yake katika viwanja vya ndege, lakini tukio la hapo jana katika uwanja wa ndege wa JKIA limeibua hisia kali, hata lalama kutoka kwa viongozi kadhaa wa mrengo wa CORD.
Hicho ni kitendo cha kusikitisha sana na ni kitendo ambacho katu sisi kama Wakenya na kama viongozi hatutaacha kiendelee.
Do not subject our leaders to humiliation unnecessarily.
Huku Raila akitaka kuombwa radhi mbele ya umma kwa kunyimwa hadhi ya mtu mashuhuri, mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo sasa anataka maelezo kamili kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Kigeni kuhusu tukio hili. Swali ambalo limezua gumzo tangu jana ni iwapo Raila bado anatambulika kama mtu mashuhuri na iwapo anafaa kupewa hadhi anayodai.
So if Raila Odinga is not a VIP, then as a country, we need to redefine what VIP really is.
Dangerous signal we are being shown as a country. These are signs of dictatorship coming up.
Surely this is not too much to give Raila, a man who was detained for 8 years because he believed in good governance. It's not too much if you give him. It is not too much if you give him a man who has been a co-president for 5 years.
Halmashauri ya viwanja vya ndege imejitokeza kukana madai ya Raila kwamba alizuiliwa kuingia eneo hilo la watu mashuhuri, ikisema kuwa alikozuiliwa kuingia ni ndani ya uwanja wenyewe pamoja na msafara wake wa magari, hadhi ambayo wanasema imetengewa rais, naibu wake na marais waliostaafu.
Yes,
Hata hivyo, seneta wa Kakamega Boni Khalwale, ambaye ananuia kuwasilisha mswada bungeni kufanya mabadiliko sheria ya nembo na bendera kufafanua zaidi mpangilio na hadhi za maafisa wakuu serikalini, anahoji kwamba heshima kwa Raila ni lazima, lakini kwa kipimo.
VIP lounge sio kitu special kwa VIP, ni kwamba unapata chai bila malipo. Ukitaka kula njugu iko hapo bila malipo na mandazi. Ikiwa wanatusikiza, kwa sababu we are concerned about the security of this nation. Wakati Raila anaingia katika Kenya, akitoka katika Kenya, apewe heshima ya kupitia kwa airside.
We want to know if the same treatment applies to the retired President Mwai Kibaki.
Hata hivyo, serikali kupitia kwa msemaji wake Muthui Kariuki imesema Raila anaruhusiwa tu kutumia eneo la watu mashuhuri VIP2 ambalo linatengewa mabalozi, maafisa wakuu wa humu nchini na nje. VIP1 ikitengewa rais na marais wengine wanaozuru nchi. VIP3 nayo ambayo Raila anadaiwa kutaka kutumia imetengewa naibu wa rais na manaibu wengine kutoka nchi nyingine.
Leo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kesho pengine itakuja kuwa ni kama Mheshimiwa Kibaki ama itakuwa ni kiongozi mwingine yoyote. Hatutakubali kabisa.
Kulingana na taarifa kutoka kwa afisa wa mawasiliano wa Raila Eliud Owalo, mkewe Raila Ida Odinga vilevile alikumbwa na masaibu sawia na haya juma lililopita katika uwanja wa ndege wa JKIA. Lakini je, yeye vilevile anapaswa kupewa hadhi sawa na mumewe?
Recognition inapewana kwa yule mwenye alikaa kwa kiti ya Prime Minister na mwenye alikaa kwa kiti ya rais, sio bibi yake. Kwa hivyo bibi ya Raila atulie, aanze kutembea kama raia.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.